Maafande wamethibitisha kufufuka kwake. Maafande wameona Yesu anavyofufuka. Nataka nisemeje watumishi wa Bwana, Yesu alitoka kaburini. Acha porojo za wanaosema kufufuka. Ukweli wa mambo, Yesu alifufuka. Lakini naomba niache kidogo hiyo. Unaposoma kwenye Injili tena tunakutana Yesu yuko mitaani. Anakutana na watu wa Emmaus. Wale jamaa wametoka Yerusalemu. Wale jamaa walikuwa wanaamini habari za Yesu. Walikuwa wanayapenda mafundisho ya Yesu. Sasa wanarudi kwao, ni siku ya tatu tangu Yesu amekufa. Wanapita, wanasikitika njiani, wanajisikia vibaya kwa kitendo cha kumuua Yesu. Wale jamaa wakiwa katika majadiliano yao, Biblia inasema Yesu naye akaingia katikati ya safari yao. Lakini Mungu alichofanya, alitia uzito akili zao na macho yao wasimgundue kwamba ni yeye. Wanatembea, wanapiga stori. Jamani, watu wa Yerusalemu hawakufai. Wamemuua mtu asiye na makosa, mtu aliyekuwa nabii, mtu aliyekuwa mwalimu, mtu aliyekuwa na uwezo wa kufundisha, mtu aliyekuwa na uwezo wa kutenda miujiza, wamemuua. Sasa yapata siku tatu. Yesu akajifanya haelewi kinachoendelea. Anasema, kwani mambo yalikwendaje? Wale jamaa wanasema, wewe bwana, wewe ulitoka wapi? Hujui mambo haya yameenea Yerusalemu nzima, kwamba wamemuua mtu asiye na hatia, mtu ambaye alikuwa tegemeo la Wayahudi, mtu ambaye tulijua atatukomboa, wamemuua. Leo ni siku ya tatu. Wewe uko wapi rafiki yangu? Hujayajua mambo haya. Unajua ni kitu kinashangaza kama mtu haelewi habari za Yesu, wakati zimesambaa kuliko pishi la mchele, zimeenea kila kona kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni bingwa, Yesu anaweza. Habari zimeenea. Lakini ushahidi mwingine tunaopata, wanafunzi wa Yesu wakati Yesu amekufa, wale jamaa walishikwa na hofu, wakajua kama kamanda ameshamkamata, sisi dagasi itakuwa ni mswaki tu. Wale watu wakajifungia, wanafunzi wa Yesu wakajifungia kwenye chumba kwa hofu ya Wayahudi. Biblia ndivyo inavyotuambia, wale watu wameshamuua Yesu tayari. Wanafunzi waliokuwa wanatembea na Yesu wakaingiwa na mashaka, wakajua sisi watatufagia kama wamkamata Yesu aliyetengeneza mikate, aliyeponya wagonjwa wao, aliyewatia moyo waliokata tamaa, sembuse sisi tutakuwa mswaki kwao. Wakakimbia wakaenda kujifungia kwenye kachumba, wamekaa humo ndani, hofu imewakamata kwamba lolote laweza likatokea. Wakiwa katika mashaka hayo, Biblia inasema Yesu Mungu amehama kwenye ulimwengu wa kimwili, sasa amevaa mwili uliotukuzwa, mwili ulio bora kuliko wa kwanza, mwili wenye nguvu kuliko wa kwanza, mwili ambao una viwango kuliko wa kwanza. Biblia inasema wakiwa wamefunga milango yote, Yesu akatokea katikati yao. Amani iwe nanyi. Kwa nini Tomaso hakukaa na wenzake? Hatujajua vizuri kwa nini hakukaa na wenzake. Tomaso, Yesu ameshajifunua kwao, Yesu ameshajidhihirisha kwao, Tomaso hakuwepo. Baadaye Yesu ametawanyika, ameondoka, Tomaso anakuja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Habari za hapa. Wale jamaa, story ya kwanza ni kumsimulia Tomaso kwamba Yesu amekuja. Wakaanza kumwambia Bwana amekuja. Amekuja. Na Lord amekuja Yesu. Alikuwa wapi? Hivyo ndo asokile lolo. Haoki sasa hivi. Tomaso akasema niachieni wazimu huu. Mimi nilishuhudia wanamzika. Halafu niambie kwa mtaani, haiwezekani. Mimi nisipogusa alama za msumari. Na pale walipomchoma mkuki, maana nilithibitisha kabisa walimchoma left. Nisipotia kidole siamini. Siamini. Tomaso yuko katikati ya wanafunzi, lakini haamini kwamba Yesu yuko hai. Yuko katikati ya timu ya watu wanaokwenda mbinguni, lakini haamini. Inawezekana hata hapa kuna watu wako hapa hawaamini story. Inawezekana wako hapa hawaamini kwamba Yesu alitoka kaburini, kwamba Yesu ni mzima, kwamba Yesu anaishi leo. Wako hapa. Naomba usiwe miongoni mwa wasioamini. Amini kwamba Yesu ni Bwana, amini kwamba Yesu anaokoa, amini kwamba Yesu yu hai, amini kwamba anatembea leo. Yesu yuko mitaani, anatembea leo. Yesu anajua kinachoendelea. Wakiwa katika tukio jingine, wanafunzi wamekaa na Tomaso yupo. Yesu akajidhihirisha katikati yao. Biblia inasema akajifunua katikati yao. Akiwa amejifunua akasimama. Story yake ya kwanza, Tomaso, naomba uje, usiwe miongoni mwa wasioamini, njoo utazame waliponichoma msumari na mkuki, uje uguse hapa. Tomaso hakusogea tena kwa Yesu, akasema Bwana wangu na Mungu wangu, na yatosha, nimekuona. Nilikuwa sikubaliana story za watu. Tomaso anahisi alikuwa mkini, maana wakini.
Wengi ni wabishi. Na hisi alikuwa mbishi yule jamaa, na hisi alikuwa mjinga. Anasema mimi sikubaliani.